Habari gani? Ni siku nyingine tena tupo kwenye kiti tunazungumza teknoloji. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi, hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunazungumza teknolojia, tunapeana mambo kidogo. Leo tutazungumza kwa nini MB zako zinamaliza faster. Ukiweka tunasikia MB zimeisha, jamaa wanakutumia message. Kwa nini? Kuna mambo kadhaa yanayosababisha MB zako kumaliza haraka sana. Leo kwenye clip hii tutajifunza hayo mambo. Jambo la kwanza, recent. Katika simu kuna button tatu chini pale. Kwenye simu za Android, Samsung na simu nyingine, kuna ya kulia, ya katikati na ya mwisho. Katikati kuna kiduara pale, na huku pembeni kuna alama nyingine, huku alama nyingine. Ile ya huku pembeni inakuonesha kwamba labda kurudi nyuma, na ya huku inakuonesha mambo ya recent, na pale katikati inamaanisha minimize. Tuna tabia tukitumia simu halafu tukishamaliza kutumia labda ni application fulani, tunabonyeza tu katikati pale chop, halafu tunakwenda kuangalia kitu chingine. Kubonyeza pale haimaanishi kwamba ile program uliokuwa ukitumia umeshaikata, yani umestopisha. Hapana, pale ume minimize tu, umeshusha ili isionekane kwenye kioo. Matokeo yake ina run background, yani ina run, inafanya kazi chini kwa chini. Ikiwa ile program unaotumia inahusisha internet, labda TikTok au WhatsApp au YouTube, ukibonyeza pale hujaifunga, iko na inafanya kazi, na wewe unafanya kazi sehemu nyingine, matokeo yake ile program chini kwa chini inafanya kazi na inakula MB zako. Kipi cha kufanya? Ukishamaliza kutumia labda YouTube, TikTok nini, bonyeza upande wako wa kulia, zitakuja recent, alafu uta close off zote. Au kwa iPhone na Samsung na baadhi ya simu nyingine za Android iko ile mstari ile. Jambo la pili ni resolution. Unapoangalia video za YouTube, ukiangalia pembeni huku upande wa kulia au juu, kuna kidude kama kisetting. Ukibonyeza hapo setting, inakuonesha maelezo, halafu inakuonesha sehemu ya kuongeza resolution. Nikisema resolution ni quality ya video, ile quality yake. Zipo quality nyingi kama unavyoziona, unaona quality hizo 700, 1080, zipo nyingi nyingi. Kwa hiyo labda wewe unataka kuangalia ile video uione vizuri, upate kuangalia detail, unaweza kuweka unachagua option, unaweka labda 1080. Ukibonyeza 1080 inaonekana kwenye quality, na kila namba zikiwa ndogo kutoka chini ndiyo quality ndogo. Tafsiri yake unapoweka quality kubwa ndiyo unatumia MB nyingi kuliko quality ndogo. Unaweza kuweka automatic ikawe na jirani mwenyewe, lakini hata hiyo automatic, kwa mfano unaangalia video ya mtu, mfano mimi nimeweka video YouTube, lakini hiyo video niloweka mimi ina quality ya 4K. Wewe unaangalia kwenye YouTube yako, ukiweka automatic ita detect 4K. Iki detect 4K quality kubwa, MB zako zinamaliza. Kwa hiyo jambo lingine ni resolution. Unaweza kuweka resolution ndogo pale ili upate mambo yaende bulbul. Jambo la pili. Jambo la tatu ni downloading. YouTube kuna sehemu ya kuweka downloading, yani kuweka offline. Ile sio downloading, ile ni offline. Maana yake unaziweka downloading video ili uje uangalie muda mwingine. Ukidownload zina download, lakini zile ukishusha chini kabisa, chini chini mwisho huku utaona maelezo pale yanakwambia, kama unaona hapo kama hii video imebakia siku ngapi, ili tafsiri yake nini? Kwamba ile video uliweka downloading, yani uliweka offline, ikifika mwezi mmoja inarudi, yani haipo tena. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja ukiweka MB tu inaji auto downloading mwenyewe bila we mwenyewe kuona. Ukiweka MB inajirejesha tena kwenye downloading mwenyewe automatic. Kwa hiyo unaweza kuwa na downloading 20, 30 mavideo makubwa, halafu unaweka MB chini huku zinaji downloading wenyewe baada ya mwezi mmoja. Jambo lingine ni network tunazotumia tu. Kwa sasa tuna 2G, 3G, 4G na 5G. Unapoweka kwenye simu yako, unapoweka 2G maana yake ni sawa na mfereji Umeufungulia kidogo, kwa hiyo yanatoka kidogo kidogo. Ukiweka 3G umekazua kidogo, ukiweka 4G umekazua kidogo, ukiweka 5G umefungua mfereji wote maji. Kwa hiyo ukiweka 5G ndo unaziripua zile MB zinaripuka. Bila shaka umejifunza kitu leo, kwa nini MB zako zinamaliza faster. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi na una hamu ya kujifunza zaidi, hii ni Alzenjbary Technology, tunazungumza teknolojia. Karibu sana.